الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ni tarehe 16 mwezi mtukufu wa Dhulqaada mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 6 ya mwezi wa 4 ya 5 mwaka 2026 Miladia. Yaqulu الشيخ الألباني رحمه الله: التأمين وجهر الإمام به, Kuitikia amin na kuisema kwa nguvu imamu. At-ta'minu wa jahru al-imami bihi. Qala thumma kana sallallahu alayhi wasallam idha intaha min qira'ati al-fatihati qala amin. Kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kusoma Fatiha husema amin, yajharu, huisema kwa nguvu, wayamuddu biha sautahu, na kuinua sauti yake. Wa kana ya'muru almuqtadina bit-ta'min bu'aida ta'mini al-imam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaamrisha maamuma waitikie amin baada kidogo ya amin ya imamu. Fayaqulu idha qala al-imamu ghairi al-maghdubi alayhim wala ddallin faqulu amin. Alikuwa akisema Mtume imamu akisoma ghairi al-maghdubi alayhim wala ddallin, semeni amin. Fa innal malaikata taqulu amin, kwani malaika wanasema amin. Wa innal imama yaqulu amin, na imamu naye anasema amin. Wa fi lafdhin idha amana al-imamu fa aminu fa innahu au faman wafaqa ta'minuhu ta'mina al-malaika. Wa fi lafdhin akhar idha qala ahadukum fi salati amin wal malaikatu fi samai amin fawafaqa ihdahuma al-akhara ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anasema imekuja katika hadithi ya Mtume lafzi nyingine, idha amana al-imamu faaminu, imamu akiitikia amin na nyinyi maamuma itikieni amin. Faman wafaqa ta'minuhu ta'mina al-malaika, mtu ambaye amini yake imewafik amini ya malaika. Wa fi lafdhin akhar idha qala ahadukum fi salati amin, mmoja wenu akisema katika sala amin, wal malaikatu fi samai amin, na malaika walioko mbinguni nao wanasema amin. Fawafaqa ihdahuma al-akhara, mmoja wao akamuwafiki mwingine. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yake huyo yaliyotangulia, huyo ambaye amini yake imewafik amini ya malaika walio mbinguni. Wa fi hadithin akhar faqulu amin yujibka Allah, semeni amin, Allah atakujibuni, atawajibu hizo dua zenu. Faqulu amin yujibka Allah. Wa kana yaqulu ma hasadatkum alyahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wat-ta'mini khalfa al-imam. Mtume alikuwa akisema ma hasadatkum alyahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wat-ta'min khalfa al-imam, Mayahudi hawajawahusudu nyinyi kwa jambo lolote kama wanavyowahusudu nyinyi juu ya salam na kuitikia amin nyuma ya imamu. Mambo haya mawili Mayahudi wanawahusudu nyinyi, salamu hii mnayopeana ya maamkuzi mema, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mayahudi wanawahusudu kwa salamu hii, watamin, na kuitikia amin nyuma ya imamu. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu Llahu taala, hadha alfaslu fihi masail, Fasli hii nayo ina masala mengi. Wa hiya talia, nayo ni haya yafuatayo. Almasalatu alula, at-ta'min huwa qawlu amin. Ta'min ni kusema amin. Maanahu fi lugha Allahumma stajib, maana ya amin katika lugha, e Mola wangu kubali dua hii. Allahumma stajib, e Mola wangu kubali dua hii, ndiyo maana amin. Waqila maanahu subhanaka ya Allah, pia imesema maana ya amin, subhanaka, kutakasika kwako ewe Allah na kila upungufu, kutakasika kwako ewe Allah, umetakasika na kila upungufu. Waqila maanahu ya Allah, pia imesema maana ya amin ya Allah. Lakini hii kauli ya kwanza ndiyo inayozingatiwa zaidi kwamba Allahumma stajib, e Mola wangu wa haki kubali dua hii. Qala walmusalli idha sami'a al-imama yaqra'u al-Fatiha thumma wasala ila qawlihi ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin sunna lahu an yaqula ba'da hadhihi amin. Mwenye kusali anapomsikia imamu anasoma Fatiha kisha akafikia qaulihi ta'ala ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, ni sunna kwa mwenye kusali huyo aseme, ni sunna aseme baada ya hii amin, baada ya hii aya hii aseme amin. Sunna lahu an yaqula ba'da hadhihi amin. Anayesali ni sunna aseme baada ya imamu kusoma aya hii, ni sunna aseme amin, kama kana yaquluha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, kwa kuenea kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, salini kama mlivyoniona nikisali. Almas'alatu thaniya, qawlu amin sunnatun lilimami wa lilma'mum. Kauli hii amin ni sunna kwa imamu na maamuma wote waitikie amin. Sunnatun lilimami wa lilma'mum, ni sunna kwa imamu na maamuma. Wa sunnatun lilimami fi salati aljahriya, ni sunna kwa imamu katika sala jahriya hii anayosoma kwa nguvu imamu. Yajharu biha ba'da qiraati al-Fatiha yaqulu amin, imamu asome kwa nguvu hiyo baada ya kusoma Fatiha aseme amin. Kwa imamu hii ni sunna aseme amin kama Mtume saa sallam alivyokuwa akisema, na anaisema kwa nguvu yeye Mtume saa sallam ambapo ni imamu. Kadhalik wa sunnatun lilma'mumi yajharu biha hina yablughu al-imamu qawlahu ghairi al-maghdubi alayhim wala dhalin yaqulu amin. Pia hii ni sunna kwa maamuma aiseme kwa nguvu wakati imamu anapofikia kauli hii ya Allah ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, aseme amin. Yajharu biha. Tatizo letu sisi tukielezewa sunna kama hii tunaifahamu tu, lakini tatizo ni utekelezaji. Kila mtu anaitikia kivyake, unaona eh? Kila mtu katika sisi maamum tunaitikia kivyake mwenyewe, amin, amin, amin. Yani kila mtu anaitikia kivyake, si kama hii sunna ya Mtume ilivyo. Yajharu biha ni kwamba kila mmoja aiseme kwa nguvu hii amin, imamu na maamuma, lakini tunaitikia kama bado tumelala amin. Hapana, Mayahudi wanatuhusudu kwa hii, natakiwa tuinue sauti zetu, Mayahudi wote waliopo hapa mjini wasikie amin yetu kila msikiti. Naam. Qala waqad dhakara alulamau rahimahumullah anna hadha almawdhi'a min almawadhi'i allati yattafiqu fiha ta'minu alimami wa ta'min alma'mum. Maulama rahimahumullah Wametaja kwamba mahali hapa ni katika mahali ambapo huwafikiana amini ya imamu na amini ya maamum, zinakwenda sambamba. Yattafiqu fiha ta'minu al-imami wa ta'minu al-ma'mum, zinakuwa sambamba amini ya imam na amini ya maamuma, sawa kwa sawa. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, wa kuntu sa'altu Sheikh al-Albani wa kuntu sa'altu Sheikh Nasir ad-Din al-Albani rahimahullah fi ziyaratihi ila al-Mamlakati al-Arabiyya as-Saudiyya sanata 10 ba'da al-400 wa alf hijriya an mas'alati ta'mini al-ma'mumi ma'a ta'mini al-imam. Nilimuuliza Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullah alipozuru mamlaka al-Arabia Saudia mwaka 1410 Hijria kuhusu masala haya ya maamum kuitikia amin pamoja na amin ya imamu ni vipi, sura yake ni vipi? Faqala Sheikh rahimahullah ala al-ma'mumi an yuakhira ta'minahu an ta'mini al-imami bimiqdari harfin au harfaini, ni juu ya maamuma kuchelewesha amini yake kuliko amini ya imamu kwa kiasi cha herufi moja au mbili. Acheleweshe kidogo maamuma, imamu atangulie. Bi an yakuna ta'minu al-ma'mumi aqiba ta'mini al-imami wa multaqiyan bihi fi ba'dhi al-huruf. Sura yake anasema ni kuwa amini ya maamuma ni nyuma kidogo ya amini ya imamu na ni zenye kukutana, mwenye kukutana naye katika baadhi ya herufi za amin. Yani imamu atangulie kidogo, halafu maamuma ndio wafuatie, halafu wakutane katika baadhi ya herufi za mwisho. Fa idha qala al-imamu amin yabda'u al-ma'mumu fi qawli amin. Imamu akisema amin ndiyo maamuma aanze kusema amin. Fayaltaqi huwa walimamu fi ba'dhi hurufi lkalima, kwa atakutana yeye na imamu katika baadhi ya herufi za kalima hii amin. Wayasbiquhu limamu fi harfin au harfaini min alkalima, imamu atamtangulia maamuma katika herufi moja au mbili za kalima hii ya amin. Fayahsulu fi dhalika iltiqau limami walmamum fi qawli amin fi ba'dhi hurufiha min akhiriha, kupatikana kwa hilo kukutana imamu na maamuma katika kauli hii ya amin katika baadhi ya herufi zake tena mwisho wake. Wayahsulu bidhalika wuquu ta'mini al-ma'mumi aqiba ta'mini al-imam, na itapatikana kwa hivyo kutokea hiyo amini ya maamuma nyuma kidogo ya amini ya imamu. Hii jawabu hili la Sheikh Al-Albani rahimahullah ilikuwa ni mwanzo wake, ni mwanzo kwamba imamu watangulie kidogo, kisha ndiyo maamuma waseme amin, halafu herufi zile za mwisho zile ya na nuni ndio zitakutana ya imamu na maamuma. Hii ilikuwa ni mwanzo, baadaye akabadilisha fatwa hii Sheikh Albani akabadilisha fatwa hii ikawa ni sawa kwa sawa imamu na maamuma. Hatujafahamu mwanzo kwanza alisema hivi Sheikh Albani rahimahullah, halafu katika fatwa nyingine akabadilisha, na ndio fatwa yake ya mwisho kwamba lazima ziende sambamba imamu na maamuma kila herufi, hakuna kutangulia imamu kuliko maamuma, wala hakuna kutangulia maamuma kuliko imamu. Tumefahamu eh? Almas'alatu thalitha fadlu qawli amin, fadla za qawlihi amin. Dhakara almusannif rahimahullah an rasuli sallallahu alayhi wasallam annahu idha qala alimamu amin qalat almalaikatu amin wa qala almamumu amin. Sheikh Albani rahimahullah ametaja kutokana na Mtume sallam kwamba imamu anaposema amin na malaika husema amin na maamuma nao husema amin. Faltaqa ta'minu al-imami ma'a ta'mini al-malaika ma'a ta'mini al-ma'mumin.
Hukutana amini ya imamu pamoja na amini ya malaika pamoja na amini ya maamuma. Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhambi. Hapa hupatikana malipo haya kwamba Allah humsamehe madhambi ya huyo aliyewafikiana hizi tatu, huwasamehe madhambi yao yaliyotangulia. Hii ni fadla za kuitikia amin. Walfadlu thani, fadla ya pili ya kuitikia amin, annaka idha qulta amin fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yastajibu laka qawla amin. Wewe unapoitikia amin, Allah subhanahu wa ta'ala anakukubalia kauli yako hii amin, lianna maanaha Allahumma stajib, sababu maana yake e Mola wangu ikubali dua yangu hii. Dua hii ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin. Hii ni dua adhim. Kwa unaposema amin unamuomba Allah aikubali dua hii adhim ya kupata mwongozo wa hao salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wassalihin, kupata mwongozo wa hawa. Huu ni dua adhim. Unaposema amin unamuomba Allah aikubali dua hii unayomuomba hapa, ukisoma mwisho wa suratul Fatiha au dua hii aliyoisoma imamu. Imamu si anasoma peke yake hii suratul Fatiha katika jaharia, kwa unaitikia amin, atukubalie dua hii. Hii ni fadhila ya pili ya amin. Walfadlu thalith ma dhakarahu ar-rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi qawlihi ma hasadatkum alyahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wat-ta'mini khalfa al-imam. Hii ni fadhila ya tatu ya kuitikia amin. Mtume anasema Mayahudi hawajawahusudu nyinyi kwa jambo lolote kama wanavyowahusudu nyinyi juu ya salam na kuitikia amin nyuma ya imamu. Hii nao ni fadhili nyingine kubwa. Walidhalika alaina an nahrisa ala hadha at-ta'min, kwa ni juu yetu kufanya pupa kuitikia amin kila mmoja wetu, tena na kuinua sauti zetu, ili Mayahudi watuhusudu sana. Unaelewa eh? Ili watuhusudu sana Mayahudi, sababu wanachukia kauli hii, wanachukia wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo mtu atakiwa asighafilike, mtu asighafilike nayo, maanake katika sala tuna mughafala mwingi tuna mughafala mwingi. Imamu akianza tu Fatiha tayari ushatoka, ushatoka katika sala, wajasikia watu washaitikia amin tu, hupo. La, la, hii ni dua adhim, ihdina sirata almustaqim. Na mtu akiomba dua yoyote moyo wake unatakiwa uwe pale katika dua. Hii ni katika sababu za kukubaliwa dua, kwamba unamwomba Allah na moyo wako uko pale katika dua yako. Moyo wako ukiwa nje tu ni sababu ya kukataliwa dua yoyote. Wacha hii, wacha dua hii adhim, lakini dua yoyote unapomwomba Allah moyo unatakiwa uwe hadhir pale katika dua, kama unamuona Allah yuko mbele yako unamuomba. Lakini moyo ukighafilika na dua tu ni sababu ya kukataliwa dua hiyo. Utamwombaje Allah huku mawazo yako yako kwingine, huku waomba lakini mawazo yako yako kwingine? Rabbana atina fi dunya hasana, kumbe wafikiria mambo ya nyumbani huko. Bi nyumbani kuna nini, umefanya nini? Sio, umeelewa? Kwa hiyo moyo unatakiwa uwe hadhir unapomwomba Allah azza wa jalla, ni sababu ya kukubaliwa dua. Idhan walidhalika alaina an nahrisa ala hadha at-ta'min, ni juu yetu kufanya pupa juu ya amin hii. Kuna mzee wetu mmoja rahimahullahu taala pale Sakina, fariki mwaka jana rahimahullahu taala rahmatan wasia, asema imamu vile akizidisha qiraa tayari pale ndio mawazo yetu yatoka. Kwa hiyo imamu asome sura fupi fupi, sababu mawazo yanatoka kila anaporefusha tayari akili zetu zinakwenda mbali. Ah, basi hii Fatiha bado pia, si Fatiha bado hajarefusha pia mawazo yatoka.
Tayib, almas'alatu arrabi'a ma dhukira min alfadli fi ijtimai ta'mini alimami walma'mum yadullu ala anna alma'muma la budda an yakuna hadira ad-dhihni fi as-salah mutabi'an li salati al-imam wa muraqiban li tilawatihi wa qira'atihi hatta la yafutahu mawqi'u at-ta'min. Masala ya nne ya fasli hii ni ilivyotajwa katika fadhila za kuwa pamoja amini ya imamu na ya maamuma. Ni kwamba hii inafahamisha kwamba maamuma lazima moyo wake uwe pale hadhir, akili yake iwepo pale katika sala. La budda an yakuna hadhira dhihni fi sala, lazima maamuma iwe akili yake ikumehudhuria pale katika sala, mutabi'an li salati al-imam, hali ya kuwa ni mwenye kufuata sala ya imamu, wa muraqiban litilawatihi wa qiraatihi, anafuatilia kusoma kwa imamu, leo amesoma aya gani, sura gani iliyosomwa leo, kila anavyosoma anafuatilia aya kwa aya, ndivyo inavyotakiwa. Hatta la yafutahu mawqi'u at-ta'min, ili asikose pale mahali pa kuitikia amin. Fa idha fatahu mawqi'u at-ta'mini fatahu husulu al-ajri wath-thawabi al-madhkur fi hadhihi al-ahadith. Haya, akikosa tu pale mahali pa kuitikia amin, tayari amekosa zile thawabu na malipo yaliyotajwa katika hadithi hizi. Wa hadha min dawai hudhuri alqalbi wa khushu'i nafsi wa khushu'i albadani fi salati khalfa alimam. Asema hii ni katika sababu za mahudhurio ya moyo na unyenyekevu wa nafsi, pia unyenyekevu wa mwili katika sala nyuma ya imamu. Umenielewa vizuri? To lazima kila maamuma afuatilie qiraa cha imamu. Usipofuatilia ndio unaghafilika. Usipofuatilia qiraa cha imamu kuanzia suratul Fatiha mpaka baada ya Fatiha, tayari sasa moyo wako utakwenda mbali, mawazo yako yatakuwa nje ya sala, na hapo kila unapokuwa nje ya sala, kitambo kile hakina thawabu kwako. Huambii urudie sala, lakini kila mawazo yanapotoka nje ya sala, kitambo kile hakina thawabu. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, wa hiya tanbihun adhkuruhu huna bimunasabati dhikri at-ta'min. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu Allahu ta'ala, huu ni uzundushi na utaja hapa kwa munasaba wa kutaja hii ta'min. Qala idha alimta anna ma'na qawli amin Allahumma istajib au ya Allah fa innama yaf'aluhu ba'dhu an-nas athnaa du'ai al-imam fi al-qunut idha jaa dhikru ma fihi ta'dhimu Allahi wathanau alayhi sallallahu alayhi wasallam wa tamjiduhu taraku qawla amin wa qalu subhanak au kalimatan ukhra fahadha khilafu sunna. Hamkallah. Asema hii tambih naitaja hapa kwa munasaba wa kutaja hii amin. Ukishajua kwamba maana ya kauli ya amin, Allahumma stajib, e Mola wangu ikubali dua hii, au ya Allah, fa innama yafaluhu ba'dhu nnas, mambo wanaoyafanya baadhi ya watu, athnaa duai limami fi lqunut, katikati ya dua ya imamu anapoomba katika kunut, kunuti ile ya witri. Idha jaa dhikru ma fihi ta'dhimu Allahi wathanau alayhi subhanahu wa ta'ala wa tamjiduhu, ikija kutajwa dua ambayo inakumuadhimisha Allah na kumsifu Allah na kumtukuza Allah, taraku qawla amin, huacha baadhi ya watu kauli ya amin, waqalu subhanaka, na husema subhanak au kalimatan ukhra, au husema kalima jingine. Qala fahadha khilafu sunna, hii ni kinyume cha sunna. Qala wa kalimatu amin Takfi fi jamii duai, kalima ya amin inatosheleza katika dua zote, sawaun kana duaa mas'ala wa talabin am kana duaa tamjidin wa ta'dhimin lillahi subhanahu wa ta'ala. Amin inatosheleza dua zote, sawa ikiwa ni dua ya kuomba au ni dua ya kumtukuza Allah na kumsifu Allah. Katika dua ulqunut, Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait. Kuanzia hapa sasa, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Sasa shekhe anasema mbona watu hawasemi amin hapa, wasema subhanak? Hii ni kauli ya baadhi ya maulamaa eh? Hii ni kauli ya baadhi ya ulamaa kwamba hii si dua, kwa hiyo semeni subhanak badala ya amin, ha? Semeni subhanak kwa sababu hii si dua, ni kumsifu Allah. Baadhi ya maulamaa wanasema hivyo. Sheikh Bazmul anasema hapana, hiyo ni khilafu sunna, hii ni kinyume cha sunna, sababu hii ya kumuadhimisha Allah na kumsifu Allah pia inaitwa dua. Tumesoma huko nyuma, dua iko sampuli mbili, duau mas'ala wa talabin wa duau ta'dhimin wa thana'in lillah. Wanasema zote hizi ni dua, inatakiwa iitikiwe hii hii amin. Mwanaelewa? Kwa jambo hili ni ikhtilafu baina ya maulama, hili ni ikhtilafu baina ya maulama. Kuna wanaosema hapa si dua, kwa hiyo msiitikie amin, mseme subhanak fa innahu la yadhillu man walait wala ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Katika kila kauli katika hizi subhanak subhanak, baadhi ya maulama wanasema hivi. Katika hao wa Sheikh Usaimi, huyo Sheikh Usaimi pia anasema hivi kwamba hapa hapana amin. Sheikh Badr alipokuja hapa pia akaelezea jambo hilo, lakini Sheikh Bazmul anasema hii ni kinyume cha sunna, kwa sababu duau tamjidin wa ta'dhimin wa thanai lillah pia ni dua, iitikiwe hii hii amin, kama wanavyofanya watu wengi eh? Watu wengi huko kwetu wanafanya hivi. Kwa Sheikh anasema ibaki hivi hivi. Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala. Tumemaliza masail yaliyomo katika fasli hii. Qira'atuhu sallallahu alaihi wasallam ba'da al-Fatiha, kusoma kwake Mtume sallam baada ya suratul Fatiha alikuwa akisoma sura gani? Qala Sheikh al-Albani rahimahullah, thumma kana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u ba'da al-Fatiha suratan ghayraha, kisha alikuwa Mtume sallam akisoma baada ya suratul Fatiha sura nyingine. Wa kana yutiluha ahyanan wa yaksuruha ahyanan li'aridhi safar au sual au marad au bukai sabiyin. Hiyo sura nyingine Mtume alikuwa akirefusha mara nyingine, hiyo sura nyingine baada ya Fatiha, mara nyingine akiifupisha liaridhi safar, kwa sababu ya lenye kutokea, lenye kuzuka katika safari, au sualin, au akipata kukohoa, akisikia kukohoa anakatisha sala na qiraa na kurukuu, au maradhin, au maradhi, akisikia hasikii vizuri pia anafupisha sala, au bukai sabiyin, au kilio cha mtoto. Akisikia huko katika maamuma kuna mtoto analia, Mtume anapunguza sala ile ambapo alikusudia kuirefusha, anapunguza kwa sababu ya kumhurumia yule mtoto na mama yake. Kama qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, jawaza sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin fil fajr, Mtume sallam alifupisha siku moja katika salatu lfajr. Wa fi hadithin akhar salla subha faqaraa biaqsari surataini min alqurani, Mtume alisali salatu subh akasoma sura moja ya sura fupi zaidi katika sura mbili za Quran. Salla subha faqaraa biaqsari surataini fil Quran, alisala salatu subh Ambapo sunna sala hii ni kurefushwa, lakini alisoma moja ya sura fupi zaidi katika sura mbili za Qur'ani. Ni ipi? Ipi sura fupi zaidi katika sura mbili za Qur'ani? Suratul Asr, Kauthar. Kauthar wala Asr? Kauthar ndio fupi zaidi. Faqila ya Rasul Allah lima jawazta? Baada ya sala Mtume sallam akaulizwa na masahaba, kwa nini umefupisha sala au qiraa? Qala sami'tu bukaa sabiyin fadhanantu anna ummahu ma'ana tusalli faaradtu an afragha lahu ummahu. Sami'tu bukaa sabiyin, nimesikia kilio cha mtoto nikawa na uhakika kwamba mama yake yuko na sisi, tusalli, anasali. Fadhanantu anna ummahu ma'ana tusalli, nikawa na uhakika kwamba mama yake mtoto huo yuko na sisi anasali. Faaradtu an ufrigha lahu ummahu, nikakusudia kumuondoshea huzuni mama yake, sababu mama yake anahuzunika, mtoto analia, Mtume asoma kule, watu wamenyamaza, wamekimya, wanasikiliza kiraa cha Mtume, mtoto alia, mama yake anahuzunika. Kwa nikafupisha sala kwa kumuonea huruma huyo mama yake. Hii ni moja katika sababu za kufupisha sala imamu. Wakana yaqulu, na alikuwa Mtume sallam akisema, inni la adkhulu fi salah wa ana uridu italataha fa asma'u bukaa as-sabiyi fa atajawazu fi salati mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min bukaihi. Mtume anasema mimi naingia katika sala na nakusudia kuirefusha sala, fa asma'u bukaa as-sabiyi, lakini nasikia kilio cha mtoto, fa atajawazu fi salati, naifupisha sala yangu, mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min bukahi, kwa vile ninavyojua huzuni kubwa za mama yake kwa kilio cha mtoto wake huyo. Mama anapata huzuni sana, kwa anafupisha sala kwa sababu ya huzuni za huyo mama pia. Tumefahamu? Kwa haitakii imamu kurefusha, watoto walie huko, tena si mmoja, watoto wengi pengine walia vilio, utafikiri ni watoto, unaelewa? Wengine watapika huko nyuma. Hasa imamu anatakiwa afupishe hapo. Ni sunna hii pia baadhi ya imamu hawaitekeleze. Imamu ikitamshia kikohozi dakika mbili nzima, si rukuu shekhe, ndio sunna, ndio sunna kurukuu. Wewe waendelea tu. Hii sunna inatakiwa itekelezwe na maimamu. Wa kana yabtadiu min awwali sura wa yukammiluha fi aghlabi ahwalihi, Mtume alikuwa akianza mwanzo wa sura na kuikamilisha sura hiyo katika hali zake nyingi, ilikuwa akianza sura anaimaliza. Wa kana taratan yaksimuha fi rak'ataini, na alikuwa Mtume mara nyingine akigawanya sura katika rakaa mbili. Anagawanya sura hiyo, rakaa ya kwanza anasoma nusu, rakaa ya pili anaimalizia. Wataratan yuiduha kullaha fi rak'ati thaniya, mara nyingine anairudia sura yote katika rakaa ya pili, ile ile sura iliyosoma katika rakaa ya kwanza, rakaa ya pili anairudia ile ile yote. Ni sunna. Wa kana ahyanan yajma'u fi rak'ati alwahida baina surataini au akthara, alikuwa Mtume mara nyingine akikusanya katika rakaa moja baina ya sura mbili au zaidi. Rakaa moja alikuwa mara nyingine akikusanya katika rakaa moja baina ya sura mbili au zaidi. Wa kana rajulun qala waqad kana rajulun min al-ansar yaummuhum fi masjidi Quba wa kana kullama iftataha suratan yaqra'u biha lahum fi salati mimma yaqra'u bihi iftataha biqul huwa Allahu ahad hatta yafragha minha. Alikuwa mtu mmoja katika Ansar, masahaba wa Madina, anakuwa imamu kwa wenzake katika masjidi Quba. Wa kana kullama iftataha sura, na alikuwa kila anapoanza sura yaqra'u biha lahum fi salah Sura anayowasomea wenzake katika sala, mimma yaqra'u bihi, katika anavyosoma, iftataha biqul huwallahu ahad hatta yafragha biha thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha. Alikuwa akianza suratu al-Fatiha, baada ya Fatiha anaanza suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad mpaka mwisho, kisha ndio anasoma sura nyingine. Thumma yaqra'u suratan ukhra ma'aha, baada ya suratul Ikhlas kisha anasoma sura nyingine pamoja nayo. Kila anaposalisha anafanya hivyo. Wa kana yasnau dhalika fi kulli rak'a, sahabi huyu ilikuwa akifanya hivyo katika kila rakaa. Fakallamahu ashabuhu, wenzake masahaba wakazungumza naye kwamba mbona wafanya hivyo? Baada ya Fatiha waanza suratul Ikhlas mpaka mwisho, kisha waanza sura nyingine, mbona wafanya hivyo? Faqalu innaka taftatihu bihadhihi sura thumma la tara annaha tujziuka hatta taqraa bi ukhra. Wakamwambia masahaba, wewe unaanza sura hii suratul Ikhlas, kisha huoni kwamba inakutosheleza hii mpaka usome sura nyingine? Kwani hii haitoshi suratul Ikhlas? Fa imma an taqraa biha wa imma an tadaaha wa taqraa bi ukhra. Masahaba wanawambia ima uisome hii peke yake na ima uiwache na usome hizo sura nyingine. Ima uisome hii peke yake halafu urukuu, au uiwache hii usome sura nyingine. Faqala ma ana bitarikiha, mimi siiwachi, nafanya hivi hivi, nasoma Ikhlas na sura nyingine. In ahbabtum an aummakum bidhalika fa'altu wa in karihtum taraktukum, mkipenda mimi niwe imamu wenu kwa hivi nitafanya. Ikiwa nyinyi mwataka mimi niwe imamu wenu, mimi nitafanya hivi hivi. Mkichukia basi nitawacha mswali wenyewe, mimi sitasalisha. Wakanu yarauna annahu min afdalihim, na walikuwa wanaona kwamba yeye ni katika mbora wao, yeye huyo imamu ndiyo mbora wao, hakuna bora kuliko yeye. Wakarihu an yaummahum ghairuhu, wakachukia kuwa imamu wao mtu mwingine, ikabaki ni yeye na anasoma hivyo hivyo. Falamma atahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam akhbaruhu al-khabar, Mtume sallam alipowajia pale Quba wakamfahamisha habari ya sahabi huyo anayesoma Fatiha, baada ya Fatiha asoma suratul Ikhlas, kisha anaongeza sura nyingine, kila rakaa anafanya hivyo. Faqala, Mtume sallam akamwambia, ya fulanu, akamuita kwa jina lake, ma mana'aka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuk, jambo gani la kuzuia kufanya hivyo wanavyokuamrisha hawa wenzako? Ma yamna'uka an taf'ala ma ya'muruka bihi ashabuk, jambo gani la kuzuia kufanya hivyo wanavyokuamrisha hawa wenzako? Aidha usome suratul Ikhlas peke yake, au iwache usome sura nyingine. Wama yahmiluka ala luzumi hadhihi sura fi kulli raka, jambo gani wewe la kusababisha kulazimiana na sura hii ya Ikhlas kila rakaa? Jambo gani la kupelekea uisome kila rakaa sura hii, sura ya Ikhlas? Faqala inni uhibbuha, akajibu sahabi, mimi naipenda sura hii. Haya, faqala inni uhibbuha, mimi naipenda. Faqal hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, Mtume akamwambia, wewe kuipenda kwako sura hii kutakuingiza peponi. Hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, kuipenda kwako sura hii kutakuingiza peponi. Naelewa? Kwa tunatakiwa tuipende suratul Ikhlas, tunatakiwa tuipende sura hii, suratul Ikhlas, tuingizwe peponi pamoja na Mtume sallam na masahaba wake na watu wema. Naelewa? Hubbuka iyaha adkhalaka aljanna. Sikuisoma, nimepita kipande kirefu, basi hamkunikumbusha. Wakana yabtadiu min awali sura wa yukammiluha fi aghlabi ahwalihi wa yaqul a'tu kulla suratin hadhaha Min arrukui wassujud. Mtume alikuwa akianza mwanzo wa sura na kuikamilisha katika hali zake nyingi, na anasema ipeni kila sura hadhi yake katika rukuu na sujud. Hadhi yake ni vipi? Ni ile kuisoma mwanzo mpaka mwisho. A'tu kulla suratin hadhaha min arrukui wassujud, wa fi lafdhin likulli suratin rakaa, kila sura ipeni rakaa yake, kuonyesha kwamba kuisomeni mwanzo mpaka mwisho sura hiyo. A'tu kulla suratin hadhaha min arrukui wassujud, wa fi lafdhin likulli suratin rakaa. Taban ikiwa ni sura si ndefu, taban ikiwa sura si ndefu, kwa ipeni kila sura hadhi yake ya kurukuu na kusujudu. Wa fi lafdhin, kila sura rakaa moja. Tumefahamu? Hii ndio maana ya hadithi hii. Hizi masaili za mlango huu tutakuja kuzisoma insha Allah wiki ijayo. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.